Hapa ili mfalme akae katikati yetu. Asubuhi ya leo tunakuita mahali hapa ili mfalme akaweze kuabudu pamoja nasi. Asubuhi ya leo tunakuhitaji mahali hapa ili mfalme ukaweze kuabudu pamoja nasi. Tunakuabudu, usituache, usituache katika dunia waliotangulia, usituache mfalme wa dunia, usituache mfalme Jina lake, tukaweze kumpa sifa, tukaweze kumwabudu. Nabozienda nabozika lepanabasia ndio ainue mawe, anauliza kwamba tuko wapi, tuko wapi asubuhi ya leo? Kwa maana yuko tayari kuinua vitu ambavyo havina usemi, vitu ambavyo haviwezi kuzungumzia ukuu wake. Anauliza ni kina nani hao ambao wako tayari kuliinua jina lake, wako tayari kulisifu jina lake. Anabozienda nabozi lakarabasienda nabo. Jina lako ni jina kuu. Mungu anasema kwamba tumtumainie yeye, tumtumainie yeye, maana siku inakuja. Siku ipo na siku ni sasa, ambao anatafuta watu ambao watakaomwabudu. Mungu anatafuta watu ambao si wale ambao wamebarikiwa, sio wale ambao wameona nguvu za Mungu, si wale ambao wametabiri mambo makubwa, lakini wale ambao watakaomwabudu katika roho na kweli. Haleluya, na bosi lekarabosi na bosi. Anauliza wako wapi? Leanabosi yekentelebosi. Pumzi na uhai ambao ametupatia asubuhi ya leo ni kwamba tukaweze kumwabudu, ni kwamba tukaweze kumwinua, tukaweze kumwona Mungu katika sifa zake, katika maabudu yake. Anatafuta watu wao, anatafuta watu ambao si wale ambao watakaopona siku ya leo, si wale ambao watakaoelewa na neno la Mungu, lakini watu ambao watakaoelewa majira ya kumwabudu Mungu, watu ambao watakaoelewa Mungu anaposhuka, Mungu anaposhuka. Ndio maana anataka watu ambao wanamwabudu, watu ambao wanaelewa kwamba Mungu yuko hapa, watu ambao watakaonyenyekea na kusema kwamba vyote ni vyako, watu ambao watakaoyampezeelebosa, watu ambao watakaoelewa majira ya kushuka kwa mwana wa Mungu, watu ambao watakaoelewa mazingira ya Mungu. Neemaziendelabosi. Ni mwaka mwingine, ni mwaka ambao Mungu anaenda kutenda mambo makuu. Haleluya. Ndiye anabosika. Anatafuta, anachunguza mioyo ambayo iliyovunjika, mioyo ambayo iliyobondeka, mioyo ambayo itakayomwabudu. Si kitu kingine, ni kumwabudu Mungu. Unapomtafuta Mungu akuokoe, Mungu unapomuita akuponye, yeye anapokutafuta wewe, anakutafuta umwabudu, anakutafuta umwabudu. Na kwa sababu tunakaziangalabosia, tumekuja mbele zake katika kiti chake cha enzi kulitukuza jina lake. Ina na basienda leka niabosie anabozienda. Ndio maana nasema kwamba tuchunguze mioyo yetu, mioyo yetu,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
mioyo yetu. Ina na bosi,
kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena.
mioyo yetu, mioyo yetu.
Unakifinyanga tena, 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 jinsi upendavyo.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Yesu ndiye mfinyanzi. Baba ndiye mfinyanzi asubuhi ya leo. Mruhusu akufinyange jinsi atakavyo yeye. Mruhusu akufinyange jinsi atakavyo yeye, kwa maana yeye ndiye mfinyanzi peke yake. Yeye ndiye anaye uwezo wa kukufinyanga wewe. Mruhusu tu Yesu akufinyange jinsi atakavyo. Mruhusu tu yeye peke yake akufinyange jinsi atakavyo. Kwa maana ni yeye Yesu peke yake tunayemtegemea. Ni Yesu peke yake tunayemhitaji. Ni Yesu peke yake tunayemhitaji. Ni Yesu peke yake Yesu tunayemhitaji.
Jinsi upendavyo wewe, oh Yesu. Rudia maneno haya, mwambie Yesu akufinyange. Imba wimbo huu ukimaanisha, mwambie Yesu akufinyange. Tafakari maneno haya ili Yesu akufinyange. Unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, oh Yesu.
Tayarisha moyo wako ili Yesu akufinyange. Tayarisha moyo wako ili Yesu akufinyange. Tayarisha moyo wako na mruhusu akae ndani yako ili akufinyange asubuhi ya leo. Kwa maana yeye ndiyo mfinyanzi wa haki, yeye ndiyo mfinyanzi. Tayarisha moyo wako tu akufinyange. Mwambie Yesu, niko hapa, niko tayari unifinyange, ili akaweze kukutumia, ili akaweze kukaa ndani ya maisha yako akutumie jinsi apendavyo yeye. Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, Yesu. Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, Yesu. Baba,
Nafasi ya kutufinyanga. Yesu, tunahitaji ukatufinyange jinsi upendavyo wewe. Tumekuwa tuko tayari Mfalme, ukaweze kutufinyanga na ukakae Jehova ndani ya maisha yetu, ukaachilie Jehova uwepo wako tukaweze kukaa. Asante Mfalme kwa ibada hii takatifu. Asante Mfalme kwa nafasi tena hii ya siku ambayo Bwana umetuongezea ndani ya maisha yetu. Sio kwamba Mungu tumefanya yanayokupendeza, sio kwamba Mungu tunastahili mbele zako, bali Jehova ni neema yako tumetubeba. Tazama sana majira ya Mungu, nenda Bwana ukazidi kujitukuza ndani ya watu wako, nenda Bwana ukazidi kujitawala ndani ya watu wako, nenda Bwana ukatuongoze ndani ya maisha yetu. Ninakushukuru Mungu ambaye unastahili sifa, nimeomba hayo na kuamini.